Mwezi wa 12 mwaka 2020 majira ya saa 9 za jioni huko maeneo ya kijiji cha Kabanga, kata ya Ilangu, tarafa ya Kabungu, wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi. Mtu mmoja anayetambulika kwa jina la Katarina Zebedayo, huyu ana umri wa miaka 38, ni Mhutu, ni Mkristo na ni mkazi wa kijiji cha Kabanga. Alifariki dunia baada ya kula nyama ya mnyamapori ambaye mpaka sasa hivi bado haijajulikana ni mnyama gani. Ni kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2020 majira ya jioni katika kijiji hicho cha Kabanga, wananchi waishio Kabanga maeneo ya mashambani waliona mnyama anayedhaniwa kuwa ni nguruwe pori au ngiri akiwa amekufa porini karibu na mashamba yao, na ndipo waliamua kumchuna ngozi na kuanza kugawana nyama, na kila mmoja akaondoka nayo kwenda nyumbani kama kitoweo. Muda mfupi baada ya kutumia nyama hiyo, watu hao walianza kupata madhara ya kuumwa tumbo, na baada ya hapo walikwenda kupata matibabu katika kituo cha afya cha Mishamo, na ilipofika tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2020 majira ya saa 9, huyu mtu anaitwa Katarina Zebedayo alifariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali hiyo. Kutokana na kifo hicho, watu hao ambao bado wengine wanaendelea kupatiwa matibabu waliweza kutoa taarifa kwa afisa mtendaji wa kijiji hicho cha Kabanga ambaye anaitwa Theodoru Filipo, na baada ya kufika alikuta watu 8 ambao wanadhaniwa kuwa pia walitumia mnyama huyo, na wote walikuwa wanaendelea kulalamika maumivu ya tumboni, na ndipo hatua ziliweza kuchukuliwa za kuwafikisha katika kituo cha afya. Aidha, hali zao kiafya zinaendelea vizuri baada ya kupatiwa matibabu. Kwa hiyo tulichokifanya ni kuchukua sampuli kutoka kwenye mwili wa marehemu kwa ajili ya uchunguzi wa kitabibu. Pindi tutakapopata majibu kutoka kwa kemia wa serikali, basi tutaweza kubaini kwamba ni sumu ya aina gani, kwani inadhaniwa kwamba wananchi hao walikuwa wamewatega wanyama kwa sumu, kwani wanakuja kutoka kwenye hifadhi za taifa na mbuga tengefu, mapori tengefu kwa ajili ya kula mazao ya wananchi. Kwa hiyo wakaona ni vyema wawekee sumu. Sasa inawezekana hii sumu walioiweka ndio iliyoweza kuwadhuru hawa watu na kupelekea kifo kwa huyu mmoja. Kwa hiyo niwaombe waache tabia ya kula vitoweo ambavyo vinakuwa vimekufa katika mazingira ambayo si salama na vinakuwa havijapimwa na wataalamu wa afya, ili kuweza kujiepusha na madhara yanayoweza kuwakuta kama haya ambayo yamewakuta.